Right.
Tuyaonayo yote yanapita, hakuna kitakachosalia. Pesa, majumba yote tuonayo, mwisho wake ukaribu. Pesa, majumba yote tuonayo, mwisho wake ukaribu. Ninatamani kuishi na wewe kwenye nchi nzuri yenye amani, huzuni, magonjwa havipo pale, tutaishi na Mwokozi milele. Furaha yangu itakamilika nitakapomwona Bwana. Furaha yangu itakamilika nitakapomwona Bwana. Ninatamani kuishi na wewe kwenye nchi nzuri yenye amani, huzuni, magonjwa havipo pale, tutaishi na Mwokozi milele. Furaha yangu itakamilika nitakapomwona Bwana. Furaha yangu itakamilika nitakapomwona Bwana.
Let's give our choir another hearty amen.
Hebu tuipatie kwaya yetu amina nyingine kubwa.
Truly, I have been blessed by the music. How about you?
Kwa hakika nabarikiwa na nyimbo hizi, sijui ninyi.
Hamjambo. Bwana ni mwema. Chato ishirini ishirini. Mungu kwanza. All right. I am glad to be here tonight.
You're getting there, brother.
How about you?
Ninafurahi kuwa hapa jioni ya leo, sijui wewe.
And thank you to all those who are watching on the satellite with Hope Channel.
Na tunawashukuru wale wanaoangalia kupitia runinga ya Hope Channel.
Truly, the Lord has blessed us since we've been here.
Kwa hakika Mungu ametubariki sana tangu tulipokuwa hapa.
And every day gets better and better.
Na kila siku inazidi kuwa bora kuliko jana.
I am enjoying my time here in the beautiful country of Tanzania.
Ninafurahi uwepo wangu hapa katika nchi nzuri ya Tanzania.
This is God's country.
Hii ni nchi ya Mungu.
Amen.
Amina.
Let's bow our heads as we pray and invite God to be with us as we preach his word.
Tuinamishe vichwa vyetu tunapoomba kumwalika Mungu tunapoenda kupata neno lake.
Our Father in heaven, tonight, thank you once again for allowing us to come to this place.
Baba yetu wa mbinguni, asante kwa mara nyingine tena kuturuhusu kuja katika eneo hili.
Tonight, we need a word from you.
Tunahitaji neno kutoka kwako jioni ya leo.
And so we pray for the power of your Holy Spirit in this place.
Na hivyo tunaomba uwepo wa nguvu za Roho wako Mtakatifu mahali hapa.
But not just here, across this country.
Lakini sio hapa tu, lakini nchi yote ya Tanzania.
As people are watching far and near,
Kwa watu wanaoangalia mbali na karibu,
or as people are right here in Chato,
kama watu walivyo hapa Chato.
God, I pray your Holy Spirit touch us all.
Baba, ninaomba kwamba Roho Mtakatifu awaguse wote.
Now forgive us of our sins.
Sasa tusamehe dhambi zetu,
Speak to us and through us.
nena nasi na kupitia kwetu, katika jina la Yesu, amina.
In Jesus' name, amen. Amen. All right, so last night, we started talking about the Sabbath.
Jana jioni tulianza kuzungumzia Sabato
And we discovered that the seventh day, Saturday, is the Sabbath.
na tukagundua kwamba siku ya saba ndiyo Sabato ya Bwana.
So I'm sure a lot of people say, well, how is it that We get mixed up with Saturday
Na sasa najua kuna watu wana maswali mengi kwamba inakuwaje sasa tunajichanganya na hii Sabato
and Sunday and other days of the week.
au na Jumapili na siku zingine za juma.
Now, I need to remind you, as I answer that question, the devil wants to deceive us.
Sasa nahitaji kukukumbusha kama ninavyoelekea kujibu lile swali. Shetani anataka atudanganye.
At the end of the day, it's a matter of who we're going to give our worship to.
Hadi mwisho wa mambo yote itategemea ni nani tutakayempatia ibada yetu.
And they that worship God must worship him in spirit and in truth.
Na wale wanaomwabudu Mungu lazima muabudu katika roho na kweli.
Can you say amen?
Hebu tuseme amina.
And so we want to worship God in spirit and in truth.
Na hivyo tunataka kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
So therefore, tonight we will continue our journey
Kwa hiyo jioni ya leo tutaendelea na safari yetu
to discover how the Sabbath was changed
kuangalia ni jinsi gani Sabato ilibadilishwa
from Saturday, the seventh day of the week,
kutoka siku ya Jumamosi au ndio siku ya saba ya juma
to Sunday and other days of the week.
kwenda Jumapili au siku zingine za juma.
Now, you will remember there are 7 days in a week.
Sasa mtakumbuka ziko siku saba za juma,
And God created this earth in 6 days.
na Mungu aliumba dunia hii kwa siku sita.
Maybe you remember from last night, day 1, he created light.
Labda mnakumbuka jana tulisema siku ya kwanza aliumba nuru, siku ya pili anga,
Day 2, the firmament. Day 3, vegetation.
siku ya tatu mimea,
Day 4, the sun, the moon, and the stars.
siku ya nne jua, mwezi na nyota,
Day 5, fish and fowl.
siku ya tano ndege na samaki,
Day 6, mammal and man.
siku ya sita aliumba wanyama na mwanadamu.
And then on day 7, God did 3 things.
Alafu katika siku ya saba Mungu alifanya mambo matatu: alistarehe, akaibariki na akaitakasa.
God rested, he blessed it, and he sanctified it. Can you say amen?
Hebu tuseme amina.
Then we go to the book of Exodus,
Halafu tutaenda katika kitabu cha Kutoka.
and we have the 10 Commandments.
Tuna amri 10 pale.
And in the fourth commandment, in verse number 8, it begins with the word remember.
Katika ile amri ya 4, ule mstari wa 8, inaanza na lile neno linasema ikumbuke.
Now, it's very important for us to understand, with all of the commandments, they begin with the words, thou shalt not.
Sasa ni muhimu kwetu kuelewa kwamba zile amri zingine zote zinaanza na usi, lakini ile amri ya 4 inaanza na neno linalosema ikumbuke.
But yet commandment number 4 begins with the word remember. God knew that somebody
Mungu alijua kwamba mtu fulani au kiumbe fulani itatafuta kubadili sheria yake,
or something would seek to change his law. And so he begins with the word remember.
na hivyo akaanza na neno ikumbuke,
And he said, remember the Sabbath day to keep it holy.
na anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase.
6 days shalt thou labor and do all thy work,
Siku sita ufanye kazi na utende mambo yako yote,
but the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God.
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
In it thou shalt not do any work, thou, nor thy son, nor thy daughter, nor thy manservant, nor thy maidservant, nor thy cattle, nor thy stranger that is within thy gates.
Katika siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe au mwana wako au binti yako au mtumwa wako au mjakazi wako au wanyama wako au mgeni aliye ndani ya malango yako.
For in 6 days the Lord made heaven and earth,
Maana kwa siku sita Bwana aliumba mbingu na nchi,
the sea and all that in them is, and rested the seventh day.
bahari na vyote vilivyomo, na akapumzika na kustarehe siku ya saba.
Wherefore the Lord blessed the Sabbath day
Na hivyo Mungu akaibariki siku ya saba na akaitakasa.
and hallowed it. Can you say amen?
Hebu tuseme amina.
So we discover that on day 7, God rested, God blessed it, God sanctified it.
Kwa hiyo tuligundua kwamba siku ya saba Mungu alipumzika, Mungu aliibariki, Mungu aliitakasa.
Then God said, remember the Sabbath day to keep it holy.
Na Mungu akasema ikumbuke siku ya Sabato itakase.
But then we went to the book of Leviticus, chapter 23, verse number 3.
Alafu tukaenda kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23 mstari wa 3.
The Bible says that the Sabbath is to be a holy convocation.
Biblia inasema Sabato yapaswa kuwa kusanyiko takatifu.
Convocation, by definition, means a meeting,
Kusanyiko kwa maana ni kwamba watu wanakuja pamoja, mkutano, watu wakikusanyika pamoja.
an assembly, a gathering. So we're saying a holy meeting, a holy gathering, a holy assembly.
Kwa hiyo tunasema Sabato ni mkusanyiko au kusanyiko au mkutano mtakatifu.
So because I'm trying to follow God, I'm trying to obey God, because I love God, on God's Sabbath, I come to a holy convocation.
Kwa hiyo kwa sababu najaribu kumfuata Mungu, najaribu kumtii Mungu, kwa sababu nampenda Mungu, katika Sabato ya Mungu ninakuja katika kusanyiko takatifu, ninakuja katika mkutano mtakatifu,
I come to a holy meeting, a holy gathering, because I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord.
kwa sababu mimi nampenda Mungu. Hebu twende pamoja katika nyumba ya Bwana.
Praise God, from whom all blessings flow.
Bwana asifiwe sana.
But then the Sabbath is also a delight.
Sabato pia ni siku ya furaha.
I don't speak my own words.
Sineni maneno yangu mwenyewe, sitafute starehe zangu mwenyewe, wala sitafute njia zangu mwenyewe.
I don't find my own pleasure, nor do I find my own ways. But the Sabbath is God's day.
Lakini Sabato ni siku ya Mungu, na mimi nina Kutana na Mungu.
And I have a date with God. He has my full attention.
Anapata usikivu wangu kamili.
When I come for my date with God at the holy convocation, I look my best, I smell my best, I'm at my best because I have a date with my God.
Ninapokuja katika kusanyiko langu na Mungu, katika kusanyiko takatifu, ninatokea ninavyopendeza, ninanukia vizuri, ninapendeza kwa sababu ninakutana na Mungu wangu.
And when we get to heaven, we're going to worship God on God's Sabbath in the new heavens and the new earth.
Na tutakapofika mbinguni, tutamwabudu Mungu on sabato yake kule juu mbinguni, katika mbingu mpya na nchi mpya.
Hallelujah.
Haleluya!
And then God did not change his Sabbath
Na unajua Mungu hakuibadili sabato yake,
because God said, I am the Lord, I change not.
maana anasema yeye ni Mungu na habadiliki.
So someone said, did Jesus change his Sabbath?
Sasa kuna mtu anauliza, je, Yesu alibadili sabato?
The answer to that is no.
Jibu ni hapana.
We read Matthew chapter 5, 5, 17, 18, and 19.
Tulisoma Mathayo 5 mstari wa 17, 18 na 19.
And Jesus said, think not that I am come to destroy the law or the prophets.
Na Yesu akasema, usifikiri nilikuja kubadili sheria na manabii.
I am come not to destroy, but to fulfill.
Sikuja kutangua bali kutimiliza.
How did he fulfill the law?
Alitimizaje hiyo sheria?
In Luke chapter 4, verses 16 through 20, it was his custom, the Bible says, to go into the church on the Sabbath day and read the scriptures and preach the word.
Katika Luka sura ya 4 mstari wa 16 hadi 20, ilikuwa ni desturi yake, Biblia inasema, kuingia kanisani siku ya Sabato na kusoma maandiko na kulihubiri neno.
Hallelujah.
Haleluya!
Jesus is our example.
Yesu ndiye mfano wetu.
Whatever Jesus did, I want to do.
Chochote alichokifanya Yesu nataka na mimi nifanye.
Well, then someone said, what about the apostles?
Sasa mtu anaweza kusema mitume namna gani baada ya kifo cha Yesu?
After Jesus' death, we read from Acts 13,
Tulisoma kutoka kitabu cha Matendo 13 mstari wa 42 hadi 44, na tukaona mambo matatu.
verses 42 through 44, and we learned three things. Number one, we learned that the Sabbath was kept after Jesus' death.
Jambo la kwanza tuligundua Sabato ilitunzwa hata baada ya kifo cha Yesu.
Number two, we learned that they kept the Sabbath even though they were under grace.
Jambo la pili tulijifunza waliitunza Sabato hata pamoja na kwamba walikuwa chini ya neema.
Because a lot of people try to say, well, I don't have to keep the law.
Kwa sababu watu wengi wanasema kwamba sina haja ya kuitunza sheria
I have grace, grace, grace.
kwa sababu mimi nina neema, neema, neema.
But even under grace, we're to keep the law.
Lakini hata wakati wa neema wanaitunza sheria.
You do remember on Saturday nights, we shared that the function of the law
Kumbuka siku ya Sabato jioni kwamba kazi ya sheria ni kutuonyesha dhambi.
is to point out sin. If we had no law, we would not know sin.
Kama tusingekuwa na sheria tusingeijua dhambi.
But we are saved by grace through faith in Jesus.
Lakini tunaokolewa kwa neema kupitia kwa imani ndani ya Yesu, ambapo Yesu anasema lakini mkinipenda mtazishika amri zangu.
But Jesus said, if you love me, keep my commandments. Amen.
Amina.
But then the third thing from Acts chapter 13,
Lakini jambo la tatu katika Matendo sura ya 13,
that the Sabbath was not just for the Jews,
Sabato haikuwa kwa Wayahudi peke yao.
but Sabbath was also for the Gentile Christians.
Sabato ilikuwa pia kwa mataifa walioongoka.
So the Sabbath is for everyone.
Kwa hiyo Sabato ni kwa kila mtu, kila mmoja.
Everyone. Now understand, for someone who says the Sabbath was done away with at the cross,
Sasa elewa hili. Kuna mtu ambaye anasema Sabato iligongomelewa msalabani.
that can't be.
Haiwezekani.
Because the cross was in place because man sinned.
Kwa sababu msalaba ulikuwa mahali pake, kwa sababu mwanadamu alitenda dhambi.
If man had never sinned, Jesus would not have had to go to the cross.
Kama mwanadamu asingetenda dhambi, Yesu asingeenda msalabani.
The only reason Jesus hung on Calvary is because man sinned, and Jesus wanted us to have freedom from sin.
Sababu tuliyomfanya Yesu aning'inie pale Kalvari ni kwa sababu mwanadamu alitenda dhambi. Na Yesu alihitaji tupate uhuru kutoka katika dhambi.
But in Genesis 1, God created this earth.
Lakini katika Mwanzo 1 Mungu aliumba dunia hii.
In Genesis 2, God instituted the Sabbath.
Mwanzo 2 Mungu alianzisha Sabato.
In Genesis 3, Adam and Eve sinned.
Mwanzo sura ya 3 Adamu na Hawa walitenda dhambi.
We have the fall of man.
Tunapata kuanguka kwa mwanadamu.
If Adam and Eve had never sinned, in Genesis 3, we would still have the Sabbath in Genesis 2.
Kama Adamu na Hawa wasingeanguka katika Mwanzo 3, bado tungekuwa na Sabato Mwanzo 2.
So the Sabbath was in place before man sinned.
Kwa hiyo Sabato ilikuwepo kabla mwanadamu hajatenda dhambi.
Only reason Jesus went to Calvary is because man sinned.
Sababu tuliyomfanya Yesu aende Kalvari ni kwa sababu mwanadamu alitenda dhambi.
So whether man sinned or not, there would still be the Sabbath.
Kwa hiyo mwanadamu atende dhambi au la, bado Sabato ingekuwepo.
So the Sabbath is not dependent on Calvary because the Sabbath was in place before sin, and sin was the reason for Calvary.
Kwa hiyo Sabato haianzishwi pale Kalvari kwa sababu Sabato ilikuwepo kabla ya dhambi. Kwa sababu dhambi ilikuwa ndiyo sababu ya Kalvari.
Can you say amen?
Hebu tuseme amina.
So then someone says, Pastor Bird, how do we know which day is the Sabbath?
Lakini kuna mtu anasema, Mchungaji Bird, tunajuaje siku ipi ni Sabato?
We have all this talk about different days. How do we know which day is the Sabbath?
Tunazungumzia hizi siku nyingi, tunajuaje ipi ni Sabato?
Well, very clearly we know that on Friday, Good Friday,
Kwa uhakika tunajua kwamba siku ya Ijumaa, Ijumaa nzuri, Ijumaa njema.
Jesus died on Calvary.
Ile Ijumaa kuu Yesu alikufa pale msalabani.
His body was taken down from the cross.
Mwili wake ukashushwa kutoka msalabani.
Good Friday is day 6.
Ijumaa kuu ni siku ya sita.
On day 7, the Sabbath, Jesus' body lay resting in the grave,
Siku ya saba ambayo ni Sabato, mwili wa Yesu ulikuwa ukipumzika kaburini, ambayo inamaanisha
which means that Jesus was obedient to his law
Yesu aliitii sheria yake hata katika mauti yake.
even in death. But then on the third appointed day,
Na katika siku ya tatu iliyopangwa, una Ijumaa siku ya sita, una siku ya Jumamosi siku ya saba,
you have Friday, day 6, Saturday, day 7. Then you have Sunday, day 1.
alafu una Jumapili siku ya kwanza.
Jesus rose.
Yesu akafufuka.
It's very clear that Saturday, the seventh day of the week,
Iko wazi kwamba Jumamosi siku ya saba ya juma ndiyo Sabato.
is the Sabbath. So what difference does a day make?
Sasa siku inaleta tofauti gani?
It makes a big difference.
Inaleta tofauti kubwa sana.
What difference does fruit make to Adam and Eve?
Tunda linaleta tofauti gani kwa Adamu na Hawa?
God told them, don't eat of the fruit of the tree of knowledge of good and evil.
Mungu aliwaambia msile matunda ya ujuzi wa mema na mabaya.
If they ate of it, they would die.
Alisema mkila mtakufa.
But they disobeyed God.
Lakini walimuasi Mungu, wakala lile tunda, wakafa.
They ate of the fruit and they died. God told Cain and Abel, I want a sacrifice.
Mungu alimwambia Kaini na Habili, nataka dhabihu.
There can be no sacrifice without the shedding of blood.
Hapana dhabihu bila kumwaga damu.
Cain brought a sacrifice of fruit, nuts, grains, and vegetables.
Kaini akaleta dhabihu ya matunda na mbegu, Habili akaleta dhabihu ya mwana kondoo.
Abel brought a sacrifice of a lamb. God accepted Abel's sacrifice because Abel gave God what God asked for.
Mungu akakubali dhabihu ya Habili kwa sababu Habili alimpatia Mungu kile Mungu alichohitaji.
God did not accept Cain's sacrifice, not because Cain didn't bring his best,
Mungu hakuikubali dhabihu ya Kaini, si kwa sababu Kaini hakuleta manono ya nchi, lakini Mungu hakuikubali ile dhabihu
but God didn't accept Cain's sacrifice because Cain did not bring what God asked for.
ni kwa sababu Kaini hakuleta kile ambacho Mungu alikihitaji.
A lot of people try to bring their best to God,
Watu wengi wanajaribu kuleta kilicho bora kwa Mungu, lakini sio kile ambacho Mungu amekiomba.
but if it's not what God asks for, then that's a problem.
Na hiyo ndio tatizo.
God means what he says, and he says what he means.
Mungu anasema kile anachokimaanisha.
So the Bible is clear that the seventh day is the Sabbath.
Kwa hiyo Biblia iko wazi kwamba siku ya saba ndiyo Sabato.
The devil is a liar.
Shetani ni muongo, ni baba wa uongo.
He is the father of lies. And praise God, he is going to be defeated one day.
Na Mungu asifiwe sana, maana siku moja atashindwa.
And the devil is the one who has this entire world confused on what God's word said.
Na shetani ndiye ambaye amefanya ulimwengu wote kuchanganyikiwa kutokana na kile neno la Mungu linachosema.
But friends of mine, if God said it,
Lakini marafiki zangu, kwa sababu Mungu alikisema, hiyo ndiyo inabaki hivyo hivyo.
that settles it. And I have learned in my life
Kwa mimi nimejifunza katika maisha yangu,
that I'm not here to be popular.
mimi siko hapa kuwa maarufu,
I'm here to preach the word of God.
niko hapa kuhubiri neno la Mungu.
People need to hear the word of God.
Watu wanahitaji kusikia neno la Mungu.
People need to hear the truth from the word of God.
Watu wanahitaji kusikia ukweli kutoka katika neno la Mungu.
Thy word have I hid in my heart, that I might not sin against thee.
Neno lako nimelihifadhi moyoni mwangu ili nisikutende dhambi.
Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu.
Sanctify them through thy truth. Thy word is truth.
Watakase kwa ile kweli. Neno lako ndiyo kweli.
The seventh day is the Sabbath, a holy convocation.
Siku ya saba ndiyo Sabato, kusanyiko takatifu.
Let the church say amen.
Kanisa na liseme amina.
Now we have in the Word of God
Sasa tunayo katika neno la Mungu.
people who ask the question, well, where do we get Sunday?
Watu wanauliza Jumapili ilitoka wapi?
Well, there are only 8 Bible texts
Kuna mafungu 8 tu katika Biblia
that are in the New Testament that speak of the first day of the week.
ambayo katika Agano Jipya ambayo yanazungumzia siku ya kwanza ya juma.
Now you need to know, none of these texts speak of the first day of the week
Sasa unapaswa ufahamu mafungu haya yote hakuna linalozungumzia siku ya kwanza ya juma kuwa ni Sabato.
being the Sabbath. So I want you to know it for yourself.
Kwa hiyo nataka ufahamu mwenyewe.
So tonight, we're going to read all 8 of these texts.
Kwa hiyo jioni ya leo tutasoma mafungu haya 8 yote.
Let's first begin with Matthew 28.
Tuanze na Mathayo sura ya 28
And we're going to verse number 1.
na tutaenda mstari ule wa kwanza.
Matthew 28,
Mathayo 28 na mstari wa kwanza.
verse 1. The Word of God says, in the end of the Sabbath, as it began to dawn towards the first day of the week,
Neno la Bwana linasema, hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
came Mary Magdalene and the other Mary to see the sepulchre. Now, does this text say anything about Sunday or the first day of the week being the Sabbath?
Je, hili fungu linasema kwamba Jumapili ni siku ya Sabato?
No.
Hapana.
Only thing it says,
Wa pili,
Mark chapter 16, verses 1 clearly says that on the first day of the week after Jesus' death,
Marko 16 pia inasema siku ya kwanza ya juma baada ya kufa kwa Yesu, Yesu hakuwepo kaburini, alikuwa amefufuka.
Jesus was not at the tomb. He had risen. Third text, Mark 16:9.
Fungu la tatu, Marko 16 mstari wa 9.
Now when Jesus was risen early the first day of the week,
Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma,
he appeared first to Mary Magdalene, out of whom he had cast 7 devils.
alimtokea kwanza Mariamu Magdalena, ambaye kwanza alimtoa pepo 7.
Again, this text does not speak of anything that the first day of the week is the Sabbath.
Kwa mara nyingine tena fungu hili halisemi chochote kwamba siku ya kwanza ya juma ni Sabato.
Let's go to the fourth text, Luke chapter 24,
Twende katika fungu la 4, Luka sura ya 24,
and we're going to verse number 1.
na tutaangalia mstari wa kwanza.
Luke chapter 24, verse 1.
Luka 24 mstari wa kwanza.
And the word of God says to us tonight, now upon the first day of the week, very early in the morning, they came unto the sepulchre, bringing the spices which they had prepared, and certain others with them.
Neno la Bwana linatuambia jioni ya leo, hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakieleta manukato yaliyowekwa tayari. Walikuta jiwe limeondolewa.
Again, nothing in this text says that the first day of the week is the Sabbath.
Kwa mara nyingine tena katika fungu hili inasema siku ya kwanza, haisemi siku ya kwanza ya juma ni Sabato.
Again, it just says that Jesus rose on the first day of the week,
Inasema Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma na hakuwepo kaburini.
and he was not at the tomb. Let's go to the fifth text, John chapter 20,
Twende katika fungu la 5, Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza.
verse number 1. John chapter 20, verse number 1.
Yohana 20 mstari wa kwanza.
And we have from the Word of God today,
Na tunasikia kutoka katika neno la Mungu leo,
the first day of the week cometh Mary Magdalene early, when it was yet dark,
hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri,
unto the sepulchre, and seeth the stone taken away from the sepulchre.
aliona jiwe limeondolewa kaburini.
Again, this emphasizes that Jesus rose on the first day of the week.
Kwa mara nyingine hii inasisitiza kwamba Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma,
But nothing saying that the first day of the week is the Sabbath.
lakini hakuna kinachosema kwamba siku ya kwanza ya juma ndio Sabato.
Let's now go to the sixth text.
Hebu tuangalie fungu la 6.
Stay in John chapter 20,
Tubaki katika Yohana sura ya 20 mstari ule wa 19.
verse number 19. The Word of God says, then the same day at evening, being the first day of the week, when the doors were shut where the disciples were assembled for fear of the Jews,
Neno la Bwana linasema, ikawa jioni siku ile, siku ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
came Jesus and stood in the midst and said unto them,
Akaja Yesu akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
peace be unto you. Now we realize that this text doesn't say that the first day of the week is the Sabbath,
Sasa tunagundua kwamba fungu hili halisemi kwamba siku ya kwanza ya juma ndio Sabato, kwa sababu Yesu alikuwa amefufuka na wanafunzi walikuwa na hofu,
because Jesus had risen. The disciples, they were afraid, and so they were huddled up in a room
kwa hiyo walikuwa wamejifungia katika chumba siku ya kwanza ya juma, kwa sababu Yesu alikuwa amefufuka siku ya kwanza ya juma.
on the first day of the week, because Jesus had risen on the first day of the week. But it doesn't say that Jesus made the Sabbath the first day of the week.
Lakini haisemi ya kwamba Yesu alitunza Sabato siku ya kwanza ya juma.
We're almost done.
Tunakaribia kumaliza.
Acts chapter 20,
Matendo sura ya 20 mstari ule wa 7.
verse number 7. Acts chapter 20, verse number 7, and I'm going to read 5 verses.
Matendo 20 mstari wa 7. Nitasoma mafungu matano.
Verse 7 says, and upon the first day of the week, when the disciples came together to break bread,
Hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubu akiazimu
Paul preached unto them, ready to depart on the morrow, and continued his speech until midnight.
kusafiri siku yake ya pili, naye akafululiza maneno yake hata usiku wa manane.
And there were many lights in the upper chamber where they were gathered together.
Palikuwa na taa nyingi katika orofa ambapo walikuwa wamekusanyika.
And there sat in a window a certain young man named Eutychus,
Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa amekaa dirishani, akalemewa na usingizi sana, hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri akazidiwa na usingizi,
being fallen in a deep sleep. And as Paul was long preaching, he sunk down with sleep and fell down from the third loft and was taken up dead.
akaanguka toka orofa ya tatu, akainuliwa amekwisha kufa.
And Paul went down
Paulo akashuka,
and fell on him and embracing him said,
akamwangukia, akamkumbatia, akasema, msifanye ghasia,
trouble not yourselves, for his life is in him.
maana uzima wake ungalimo ndani yake.
When he therefore was come up again and had broken bread and eaten and talked a long while,
Akapanda juu tena, akamega mkate, akala, akazidi kuongea nao hata alfajiri, ndipo akaenda zake.
even till break of day, so he departed. And they brought the young men alive and were not a little comforted.
Wakamleta yule kijana yu mzima, wakafarijika faraja kubwa sana.
In this example, we realize Paul had been preaching.
Katika mfano huu Tunatambua Paulo alikuwa akihubiri.
And he had been preaching so long.
Alihubiri kwa muda mrefu.
He was a long preacher.
Alikuwa ni mhubiri wa mahubiri marefu kama Pastor Bird.
That's why I can't preach long, because the young man fell asleep.
Kwa sababu ile kijana alisinzia.
And I don't want you to fall asleep on me.
Na mimi sitaki msinzie.
Wake up!
Amka!
So he fell asleep, fell out the window.
Ile kijana akalala, akaanguka dirishani, akaanguka chini.
Now, Paul was preaching on Sunday night.
Na sasa Paulo alikuwa akihubiri Jumapili usiku.
This does not mean, however, that Sunday, the first day of the week, was the Sabbath.
Hii haimaanishi kwamba Jumapili siku ya kwanza ya juma ilikuwa ni Sabato.
Today is Monday night.
Leo ni Jumatatu jioni, jana ilikuwa Jumapili jioni, na mimi nilikuwa nikihubiri hapa, lakini hiyo haimaanishi kwamba ilikuwa ni Sabato.
Yesterday was Sunday night. I was preaching here, but that didn't mean it was the Sabbath. We have the eighth and final text, 1 Corinthians chapter 16,
Tuna fungu la 8 na la mwisho, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 16 mstari wa kwanza na wa pili.
verses 1 and 2. 1 Corinthians 16, 1 and 2.
Wakorinto wa kwanza sura ile ya 16 mstari wa kwanza na wa pili.
The Word of God says, now concerning the collection for the saints,
Neno la Bwana linasema, kwa habari ilichangizwa kwa ajili ya watakatifu,
as I have given order to the churches of Galatia,
kama nilivyoyaamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo.
even so do ye. Upon the first day of the week, let every one of you lay by him in store,
Siku ya kwanza ya juma kila mtu na aweke akiba kwake
as
kwa kadiri
God hath prospered him, that there be no gatherings when I come.
ya kufanikiwa kwake, ili michango isifanyike nitakapokuja.
And when I come, whomsoever ye shall approve by your letters, them will I send to bring your liberality unto Jerusalem.
Nami nitakapofika nitawatuma kwa nyaraka wale mtakaowachagua, wachukue hisani yenu mpaka Yerusalemu.
Paul was what we call an itinerant preacher.
Paulo alikuwa ni mhubiri aliyekuwa na ratiba inayoeleweka.
Paul went from city to city to city preaching the gospel.
Paulo alienda kutoka mji hadi mji hadi mji akihubiri Injili.
And so Paul said, before he got to a certain city, he told the saints to collect the offering
Na hivyo Paulo anasema kabla hajafika mji fulani, aliwaambia watakatifu wakusanye sadaka ili kusudi aweze kuichukua hiyo sadaka,
so he could take those offerings and he'd be ready to go to the next city
ili anapokuwa tayari kwenda kwa mji mwingine aweze kuhubiri Injili.
and preach the gospel. But the text does not say that on the first day of the week, it is the Sabbath.
Lakini fungu halisemi kwamba siku ya kwanza ya juma ni Sabato.
So where do we get Sunday?
Sasa Jumapili tunaipata wapi?
Where do we get the first day of the week?
Tunaipata wapi siku ya kwanza ya juma?
Why are so many people confused about the Sabbath?
Kwa nini watu wengi wamechanganyikiwa kuhusu Sabato?
Because the Bible is clear.
Kwa sababu Biblia iko wazi.
The Bible is clear that the seventh day is the Sabbath.
Biblia iko wazi kwamba siku ya saba ya juma ndiyo Sabato.
So where is the confusion?
Sasa mchanganyiko au mkanganyiko unatoka wapi?
God told us that there was going to be an attempted change in his law.
Mungu alituambia shetani atajaribu kuibadili amri ya Mungu.
In the Bible, we have two books that are prophetic books.
Katika Biblia tuna vitabu viwili ambavyo ni vya kiunabii.
In the Old Testament, we have Daniel.
Katika Agano la Kale tuna Danieli, Agano Jipya tuna Ufunuo.
In the New Testament, we have Revelation. And in the book of Daniel, God told us that there would be something, someone that would seek to change God's law.
Katika kitabu cha Danieli Mungu alituambia kwamba kutakuwa na kitu fulani, mtu fulani ambaye atajaribu kuibadili sheria ya Mungu.
Take your Bible and go to Daniel 7,
Chukua Biblia yako, nenda Danieli sura ya 7, tusome mstari wa 25.
and we're going to verse number 25. Daniel chapter 7, verse 25.
Danieli 7 mstari wa 25.
And the Word of God is going to tell us something very important in this text.
Neno la Bwana litatuambia kitu fulani muhimu sana katika fungu hili.
Daniel 7:25.
Danieli 7:25.
I'm going to read it in your hearing.
Nitasoma mkisikiliza.
The Word of God says, and he shall speak great words against the Most High,
Neno la Bwana linasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
and shall wear out the saints of the Most High, and think to change times and laws.
naye ataazimu kubadili majira na sheria,
And they shall be given into his hand
nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
until a time and times and dividing of time. So we discover that this power in Daniel 7
Hivyo tunagundua kwamba hii nguvu katika Danieli 7
would think they would have the power to change God's laws.
watakuwa na ile nguvu kubadili sheria za Mungu.
And power was given for a time, times, the dividing of time.
Na hii nguvu ilitolewa kwa wakati, nyakati na nusu wakati, na wataweza kunena.
Hopefully later this week, I can explain time, time, dividing of time.
Ningekuwa na nafasi ningeeleza wakati, nyakati na nusu wakati, lakini kwa sasa tafadhali elewa kwamba hii nguvu itakuwa na uwezo au ujasiri kubadili sheria ya Mungu.
But for now, just understand that this power would have the nerve to change God's law. God told us it would happen.
Mungu alituambia.
So we understand that the church, you have the Old Testament church,
Hivyo tunaelewa kanisa, na kuna kanisa la Agano la Kale, una kanisa la Agano Jipya.
you have the New Testament church, and then the extension of the New Testament church is the Roman Catholic Church.
Halafu katika ule mwendelezo wa kanisa la Agano Jipya kuna kanisa la Roman Catholic.
Now, I'm going to give you a little history tonight.
Nitakupatia historia kidogo jioni leo.
I want you to know that I'm not here to speak against Roman Catholics.
Nataka uelewe, siko hapa kunena kinyume cha kanisa la Katoliki.
Roman Catholics, there are many Roman Catholics that are good people.
Kuna watu wengi katika kanisa Katoliki ambao ni watu wema,
But I am speaking to the institution of the Roman Catholic Church.
lakini nazungumzia ile taasisi ya kanisa Katoliki.
I am here speaking to the fact that prophecy must be fulfilled.
Hapa nazungumza kwa sababu nabii ni lazima utimie.
So the Roman Catholic Church sees itself as an extension, the extension of the New Testament church.
Kwa hiyo kanisa la Roman Catholic linajiona kwamba kama mwendelezo wa kanisa la Agano Jipya.
It sees itself as the mother church.
Inajiona kama mama wa makanisa, kwamba ni kanisa la ulimwengu wote, na wanamfanya Petro kuwa papa wao wa kwanza.
It is the universal church. And they make Peter their first pope. And they make him the first pope based on Matthew 16:18,
Wanamfanya kuwa papa wa kwanza wakijenga msingi wao katika Mathayo 16, ambapo Yesu alisema, wewe ni Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
where Jesus said, "Thou art Peter, and upon this rock I'll build my church." Now, Peter, by definition, means Petros, which means rock.
Sasa Petro kwa tafsiri inamaanisha Petros kwa Kiyunani, ambayo ni kajiwe.
And so what Roman Catholics think, that Peter was the first pope and that the church was built on him.
Sasa kila ambacho kanisa linasema kwamba Petro alikuwa ndiye papa wa kwanza na kwamba kanisa lilijengwa juu yake, lakini wamekosea pale.
But they have it wrong. The church was not built on Peter,
Kanisa halikujengwa kwa Petro,
but the church is built on Jesus Christ.
kanisa limejengwa kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya!
That's why we sing that song, on Christ the solid rock I stand.
Ndio maana tunaimba ule wimbo, kwake Yesu nasimama aliye mwamba imara, hakuna msingi mwingine, maana yote inazama.
On other ground is sinking sand. Hallelujah.
Haleluya!
So you have the Old Testament church, the New Testament church, and then the Roman Catholic Church.
Ya sasa katika kanisa la Agano la Kale na kanisa la Agano Jipya, halafu tuna kanisa la Catholic.
So the church cannot make you do anything.
Kwa hiyo kanisa haliwezi kukufanya utende chochote.
Now, I can stand up here and preach.
Naweza kusimama hapa nikahubiri,
I can stand up here and teach.
naweza kusimama hapa nikafundisha,
But I can't make you do anything.
lakini siwezi kukufanya utende jambo lolote.
But the government can.
Lakini serikali inaweza.
The government can make you obey.
Serikali inaweza kukufanya utii.
The church can't make you obey.
Kanisa haliwezi kukufanya utii.
But when there is a blending or a union
Lakini panapokuwa na muunganiko kati ya kanisa na serikali, kanisa na serikali, hapo kuna tatizo.
of church and government and church and state, then we have a problem. In the year 321 AD, there was a Roman emperor by the name of Constantine.
Mwaka ule 321 AD kulikuwa na mfalme wa Kirumi aliyeitwa Konstantino.
And Constantine said,
Yule mfalme Konstantino alisema, nitatengeneza sheria
I'm going to make a law that in honor to the sun god,
ili kumheshimu Mungu jua,
he decreed
ambaye
that on the venerable day of the sun,
katika siku ya jua
let all the people in the city
watu wote walioko mijini waache kutenda kazi siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma, kumheshimu Mungu jua.
stop from working on Sunday, the first day of the week, in honor of the sun god. Now, initially, this was just for the people in the cities.
Kwa hiyo kiasili hii ilikuwa ni kwa watu walioko mijini.
This was not for the people in the rural agricultural country areas,
Hii haikuwa kwa watu walioko kule mashambani,
because they worked in the fields and with their crops they made money.
kwa sababu walishughulika na mashamba na walitumia mashamba na mazao yao kutengeneza fedha.
So the government didn't want to mess with the money, but for the people in the city, they were to stop working in honor of the sun god.
Na hivyo ile serikali haikutaka kushughulika na fedha zao, ila watu wa mijini walipaswa waache kufanya kazi kumheshimu Mungu jua.
Now, the Roman Catholic Church couldn't make anyone do this, but the Roman emperor could.
Sasa kanisa la Roman Catholic halikuweza kumfanya mtu afanye hivi, lakini yule mfalme wa Kirumi angeweza.
So we have the emperor and the church coming together, and in 321 we have this law.
Na hivyo tuna mfalme na kanisa wakiungana katika ule mwaka wa 321, na tuna sheria hii.
In the year 336,
Na mwaka wa 336
this extended
Huu mwendelezo
to not just people in the cities, but people in the countries as well.
haukukomea tu kwa watu wa mjini, lakini kwa watu wa vijijini pia.
And everybody was to not work on Sunday.
Na kila mmoja hakupaswa kufanya kazi siku ya Jumapili.
They were to worship on Sunday in honor of the sun god.
Walipaswa waabudu Jumapili kumheshimu Mungu jua.
And so we see the slow change
Na hivyo tunaona badiliko la polepole la Sabato ya Mungu kutoka Jumamosi kwenda Jumapili.
of God's Sabbath from Saturday to Sunday. Now remember, Satan is a deceiver.
Sasa kumbuka, shetani ni mdanganyifu.
He never comes out right away and says, do this.
Alisema moja kwa moja kwamba fanya hivi,
It's a gradual change.
alifanya pole pole.
And so for people, it doesn't look bad.
Sasa kwa watu haikuonekana kama ni mbaya,
They say, I'm going to church anyway.
wakasema hata hivyo naenda kanisani, kwani inaleta tofauti gani siku hii?
What difference does a day make? But God said, remember the Sabbath day to keep it holy.
Lakini Mungu alisema ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
So I'm not here to worship what man said.
Kwa hiyo siko hapa kuabudu anachokisema mwanadamu, mimi niko hapa kuabudu anachokisema Mungu.
I'm here to worship what God said. If God said it, that settles it.
Kama Mungu alikisema, inamaliza yote.
We must worship God in spirit and in truth.
Lazima tuabudu Mungu katika roho na katika kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
But we discover that the Sabbath was slowly changed.
Lakini bado kwamba Sabato ilibadilishwa pole pole.
And so now we're in 2020.
Sasa tuko 2020,
We see the majority of people want to worship on Sunday instead of Saturday, God's Sabbath.
tunaona watu wengi wanataka kuabudu Jumapili badala ya Jumamosi, Sabato ya Mungu.
But God created this earth in 6 days, and on day 7, God rested, blessed it, and he sanctified it.
Lakini Mungu aliumba dunia hii kwa siku 6, na siku ya 7 Mungu akastarehe, akaibariki na akaitakasa, na akasema ikumbuke siku ya Sabato itakase.
He said, remember the Sabbath day to keep it holy. And understand, it's all about whom we love.
Lakini elewa hili, inategemea ni nani tunayempenda.
Jesus said, if you love me, keep my commandments.
Yesu alisema mkinipenda mtazishika amri zangu.
Because I love Jesus, because I love God, I'm going to keep his commandments.
Kwa sababu nampenda Yesu, kwa sababu nampenda Mungu, nitazishika amri zake.
If I break one commandment, it's like breaking all.
Anayevunja amri moja ni sawa na kuzivunja zote.
I'm going to keep all the commandments because I love Jesus.
Nitazishika amri zote kwa sababu nampenda Yesu, na nampenda Yesu.
And if I love Jesus, serving the Lord is going to pay off after a while, because I'm looking forward to hearing Jesus say, well done, hallelujah.
Kumtumikia Bwana italipa baadaye, kwa sababu namtazamia ile siku Yesu akija, Bwana wetu akija.
We discovered that in 1517,
Tuligundua katika mwaka 1715
there was a gentleman by the name of Martin Luther.
kulikuwa na mtu mmoja aliitwa Martin Luther.
And Martin Luther protested against the Roman Catholic Church.
Martin Luther alilipinga kanisa la Roman Catholic.
He said there are rules that the church has
Akasema kuna sheria ambazo ni za kanisa
that are not rooted in Scripture.
ambazo hazijaandikwa katika maandiko.
They are not rooted in the Word of God.
Hayajaandikwa, hizo sheria hazijaandikwa katika neno la Mungu.
So in 1517,
Kwa hiyo katika ule mwaka 1517 katika ule mji wa Wittenberg kule Germany,
in Wittenberg, Germany, he nailed 95 theses
aliweka mapendekezo 95 au maelezo
or statements against the Mother Roman Catholic Church,
dhidi ya kanisa la Katoliki,
saying that what the mother is teaching
akisema kile ambacho mama anakifundisha
is not in harmony with the Word of God.
hakiendani na neno la Mungu.
And so there was a phrase called sola scriptura,
Kwa kulikuwa kuna msemo unasema maandiko peke yake,
the scriptures and the scriptures alone.
maandiko na maandiko peke yake,
That's what we must abide by.
kwamba hicho ndicho tunapaswa tukifuate.
He said it must be truth
Lazima iwe kweli, alisema, dhidi ya mapokeo.
over tradition. There was something going on at that time
Kulikuwa kuna kitu fulani kinaendelea wakati ule.
where a gentleman by the name of Johann Tetzel,
Kulikuwa kuna mtu anaitwa Yohana Tetzel.
he was the treasurer of the Roman Catholic Church,
Yeye alikuwa ni mhazini wa kanisa la Katoliki.
and he started charging people money
Alianza kuwatoza watu fedha
to receive forgiveness from sin.
ili wapokee msamaha wa dhambi.
So they started paying what we call indulgences.
Na hivyo wakaanza kulipia ile misamaha ya dhambi.
So they would pay, in essence, to receive forgiveness from sin.
Na kwa hiyo walikuwa wakilipa ili wapokee msamaha wa dhambi.
But Martin Luther said, no, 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 no.
Martin Luther akasema hapana, hapana, hapana.
Why are we paying to receive forgiveness from sin?
Kwa nini tunalipa kupokea msamaha wa dhambi?
Jesus already paid it all.
Yesu alishalipa yote.
I don't have to pay indulgences to receive forgiveness.
Sina haja kulipa kwa ajili ya dhambi zangu.
Jesus already paid it all.
Yesu ameshalipa yote.
If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us of our sins and cleanse us from all unrighteousness.
Kama tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe na kutusafisha na udhalimu wetu wote.
I don't have to pay anybody for forgiveness.
Sina haja ya kumlipa yoyote kwa ajili ya msamaha.
Jesus already paid for it.
Yesu ameshalipa.
If any man be in Christ,
Kama mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya.
he's a new creature. All things are passed away. Hallelujah, all things become new. So understand the institution of the Roman Catholic Church
Sasa elewa, ile taasisi ya kanisa la Romani Catholic ilibadilisha sabato ya Bwana kutoka Jumamosi kwenda Jumapili.
changed God's Sabbath from Saturday to Sunday. But I'm so glad that tonight we're standing on the Word of God.
Lakini nafurahi sana kwamba jioni ya leo tunasimama katika neno la Mungu.
I'm so glad that we're going to follow what the Word of God says.
Ninafurahi jioni ya leo kwamba tutafuata kile kinachosemwa na neno la Mungu.
I'm so glad tonight that God's Word says, remember the Sabbath day to keep it holy.
Ninafurahi jioni ya leo kwamba Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase.
And I'm so glad tonight that I've got some friends in Chato.
Ninafurahi jioni ya leo kwamba nina marafiki Chato, nina marafiki Tanzania ambao watalishika neno la Bwana, kwamba shetani ni muongo.
I've got some friends in Tanzania that are going to keep the Word of God. That the devil is a liar. If the devil can deceive Adam and Eve on fruit,
Kama shetani aliweza kumdanganya Adamu na Hawa,
if the devil can try to tempt Jesus, don't you know the devil will try to deceive you?
kama shetani alijaribu kumjaribu Yesu, je, haufikiri shetani anaweza kujaribu wewe?
But I want you to stand on the Word of God.
Lakini mimi nitasimama kwa neno la Bwana.
Are you going to stand on the Word of God?
Je, na wewe utasimama kwa neno la Mungu?
Stand on the Word of God.
Simama katika neno la Mungu.
Mungu kwanza.
God first.
Mungu kwanza.
God first.
Mungu kwanza.
God first.
God first.
Mungu kwanza.
Remember
Kumbuka
the Sabbath day
siku ya Sabato
to keep it holy.
uitakase.
In the end,
Hatimaye
it's all about who we're going to give our worship to.
itakuwa ni kwamba tunamwabudu nani?
God and his day,
Mungu na siku yake,
or man and his day.
au mwanadamu na siku yake.
Choose you this day whom you're going to serve.
Chagueni hivi leo mtakayemtumikia.
But as for me
Lakini mimi na nyumba yangu
and my house, we're going to serve the Lord.
tutamtumikia Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Friends of mine, I say it all the time in the United States.
Marafiki zangu, nimeishi maisha yangu yote kule Marekani.
I'm not going to hell
Nimesema kwamba sitaenda jehanamu kwa ajili ya mtu mwingine yeyote.
for anybody. I'm going to heaven
Ninakwenda mbinguni
because I love Jesus.
kwa sababu ninampenda Yesu.
Heaven will be populated with people who loved Jesus.
Mbingu itajazwa na watu wanaompenda Yesu.
I'm going to heaven.
Ninakwenda mbinguni.
How about you?
Vipi kuhusu wewe?
I want to see Jesus.
Ninataka kumuona Yesu.
Don't you?
Wewe je, hutaki kumuona Yesu?
Friends of mine tonight,
Marafiki zangu, jioni ya leo,
if Jesus tells me keep the Sabbath,
kama Yesu anakuambia kuitunza Sabato,
I'm going to keep the Sabbath.
mimi nitaitunza Sabato.
The Bible says that we are promised 70, 70 years.
Biblia inasema tumeahidiwa miaka 70.
I'm going to live at least 70 years for Jesus.
Nitaishi angalau miaka 70 kwa ajili ya Yesu.
And if I die in Jesus,
Na kama nikifa katika Yesu,
the next voice I will hear at the resurrection will be the voice of Jesus Christ.
sauti nitakayoisikia wakati wa ufufuo itakuwa ni sauti ya Yesu,
And I will live with him
na nitaishi naye milele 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 na milele.
forever, ever, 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 forever. Hallelujah.
Haleluya!
Stand with me.
Simama pamoja nami.
Father in heaven, tonight,
Baba mbinguni, jioni ya leo,
God, we thank you for your word.
Mungu, tunakushukuru kwa neno lako.
We thank you for the clarity it provides.
Tunakushukuru kwa hali ya hewa uliyotupatia.
Now, God, we Stand on our feet tonight
Na hivyo Baba, tunasimama kwa miguu yetu jioni ya leo
because we want to keep your word.
kwa sababu tunahitaji kulishika neno lako.
And we want to keep your word because we love you.
Na tunahitaji kulishika neno lako kwa sababu tunakupenda.
So because we love you and you have promised us heaven, we're going to keep your word, including your Sabbath.
Na kwa sababu tunakupenda na umetuahidi mbingu, tutalishika neno lako ikiwemo na sabato yako.
We will not be deceived. We will not let Satan lie to us, but we're going to keep your Sabbath.
Hatutadanganywa, hatutamruhusu shetani hatudanganye, lakini tutaitunza sabato yako.
And not only are we going to keep your Sabbath, we're going to share this Sabbath message with everybody because we want to be saved.
Na sio tu tutaitunza sabato yako, lakini tutashiriki ujumbe wa sabato kwa kila mmoja, kwa sababu tunahitaji kuokolewa.
We want our children saved.
Tunahitaji watoto wetu waokolewe.
We want our spouses saved.
Tunahitaji wake zetu waokolewe.
Our cousins, family, and friends saved.
Binamu zetu na familia zetu waokolewe.
Because God, troubles don't last always.
Kwa sababu matatizo haya hayatadumu milele zote.
Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning time.
Kilio kinaweza kuwepo usiku, lakini furaha inakuja asubuhi.
Morning time is fast coming.
Asubuhi inakuja haraka.
So God, I pray right now that you would forgive us of our sins.
Na hivyo Baba, naomba sasa utusamehe dhambi zetu.
Now, Lord, we're going to pause in this prayer as we do every night, because there are some people here tonight who need to come.
Na Baba, tutatulia sasa katika ombi kama tunafanya kila jioni, kama tuna ili kualika watu wako waje, wamesikia ujumbe huu.
They have heard this message. There are some people who are watching who have heard this message.
Kuna watu ambao wanaangalia na wamesikia ujumbe huu, wanahitaji kuitikia sauti yako na Roho Mtakatifu, na wanatakiwa waseme, lazima niukubali ujumbe huu, lazima niyatoe maisha yangu kwa Yesu, na lazima nibatizwe.
And God, they need to respond to your voice of your Holy Spirit. That they must say, I must accept this message. I must surrender my life to Jesus. And I must be baptized. I may have heard the message of the Sabbath before, but I have not been adhering or obeying it.
Inawezekana sijawahi kusikia ujumbe wa Sabato huko nyuma, lakini inawezekana sikuweza kuutii, nimerudi nyuma,
I have backslidden, but I have heard God's word tonight, and I must respond to the voice of God.
lakini nimesikia neno la Mungu jioni leo, na lazima niitikie sauti ya Mungu.
There are people who are like that tonight as well.
Kuna watu ambao wako kama hivyo jioni leo.
So, Lord, may they move right now and come.
Baba, tunaomba watembee sasa waje.
So we pause in this prayer.
Na hivyo tunatulia katika ombi hili.
God, forgive us of our sins.
Tusamehe dhambi zetu.
Hide us behind your cross.
Tufiche nyuma ya msalaba wako, ili tuwaruhusu watu waje sasa wakiyatoa maisha yao kwako.
And so we allow people to come now and give their lives to you. We allow people to come now and say they want to be baptized.
Tunaruhusu watu waje sasa na kusema wanataka wabatizwe.
We allow people to come now and they say, I want to be rebaptized.
Tunawaruhusu watu waje sasa. Wanasema nakuwa kubatizwa mara ya pili.
I have heard the word of God. The word of God is true.
Nimelisikia neno la Mungu. Neno la Mungu ni kweli.
I love God.
Na nampenda Mungu.
And I'm going to give my heart to God.
Na mimi nitautoa moyo wangu kwake.
Tonight, if that's you, I want you to come.
Na jioni leo ni wewe. Na kuhitaji uje.
Just come. Again tonight, come.
Njoo tena jioni leo.
Come. Baptism.
Njoo kwa ajili ya ubatizo, njoo.
Rebaptism. Come.
Njoo kwa ajili ya ubatizo.
Come. You want to serve the Lord.
Njoo. Unataka kumtumikia Bwana, njoo.
You love the Lord. You're tired of living life your way.
Umechoka kuishi maisha njia yako mwenyewe.
You want to live it God's way.
Unahitaji kuishi Mungu anavyopenda.
I want you to come.
Tafadhali njoo.
Don't be afraid. Don't be scared.
Usiogope. Nataka uje, usiogope.
I want you to come.
Nahitaji uje.
Somebody you're watching, I want you to come and go to your pastor where you are.
Kuna mtu fulani unaangalia kule kwenye runinga, njoo.
Those on the street, I want you to come.
Wale mlioko kule mitaani, njoo.
Those in the back, those under the tent, those in the open air, I want you to come right now.
Wale mlioko kule nyuma, wale chini ya mahema, njooni. Na kuhitaji uje. Njoo sasa.
Now is the time for you to come.
Huu ni wakati wako wa kuja.
Come, just come, just come, just come.
Njoo, njoo, njoo.
Tell the Lord, I love you, Lord.
Njoo.
Lord, I love you. Lord, I want to come.
Mwambie Mungu nampenda.
Lord, I want to surrender my life to you.
Njoo, Bwana nakuita. Mwambie Bwana nataka kutumia maisha yako yote na yeye.
Lord, I want to keep your Sabbath.
Nataka kuitunza Sabato.
Lord, I want to be baptized. God, I want to come.
Bwana nataka kubatizwa. Njoo.
I want to come.
Njoo.
Just come.
Njoo.
Wherever you are. Just Even as I pray, you still come.
Na hata napokuwa nikiomba waweza kuja.
You still come.
Unaweza kuja.
Father God, tonight,
Baba yetu, jioni ya leo
we stand here and we surrender our all to thee.
tumesema tunayatoa yote kwako.
I thank you for these wonderful individuals who've come down to the front, taking a stand for thee.
Na kushukuru kwa ajili ya watu hao waliojitoa wakajitoa kwako.
God, cover them, keep them, protect them.
Wafunike, watunze na uwalinde.
Don't let the devil turn them around.
Usimfanye shetani akawageuza.
Don't let the devil stop them.
Usiwaruhusu shetani akawadanganya.
Oh, Lord, we praise you. We thank you.
Bwana, tunakusifu na kukushukuru.
Now, God, we pray for the individuals who are still in the audience, individuals who are still watching.
Sasa tunaomba kwa ajili ya wale ambao bado wako kule
God, I pray that you work on their hearts.
na wale ambao bado wanatazama, tunakusihi ushughulike na mioyo yao, usiwapatie pumziko, wageuze kwa chochote, fanya upendavyo.
Don't let them rest. Toss them, turn them, do whatever you have to do, but God, save them. But Lord, let you save them.
Baba, tafadhali waokoe.
So seal these decisions, we pray in the name of Jesus.
Thibitisha maamuzi haya, tunaomba katika jina lake Yesu.
Lord, we put you first tonight.
Bwana, tunakufanya kuwa wa kwanza jioni ya leo.
You first.
Wewe kwanza, sio mwanadamu, sio desturi zetu, lakini tunakufanya wewe kuwa wa kwanza.
Not man, not our traditions, but we put you first. Thank you for loving us when we were unlovable.
Asante kutupenda japo tulikuwa hatupendeki.
And Lord, tonight we say we love you.
Na jioni leo Baba tunasema tunakupenda.
So be with these people who have said they want to be baptized.
Waangalie watu hawa ambao wamesema wanataka kubatizwa.
Seal that decision by the power of your Holy Spirit, we pray.
Thibitisha maamuzi yao kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amina.